Zaidi ya wakazi 1602 wanaoishi katika vijiji vya Ruvula na Mnuyo vilipo visima na kiwanda cha kuchakata gesi huko Mnazi Bay na Msimbati mkoani Mtwara wameiomba serikali kuangalia namna watakavyonufaika na rasilimali hiyo kwa kupatiwa huduma ya umeme kwenye maeneo wanayoishi. John Kasembe anaarifu zaidi.
Aliyoifanya mkoani Mtwara kujionea maafa yaliyotaka kuikumba kiwanda cha kuchakata gesi kilichopo Mnazi Bay mkoani humo. Alikutana na baadhi ya wawakilishi wa vijiji vya Ruvula na Mnuyo na kuwaomba waeleze changamoto walizonazo. Kwa upande wake, wawakilishi wa wananchi hao kupitia wenye viti wawili wa Ruvula na Mnuyo wameeleza kuwa tangu kuanza kutumika kwa rasilimali gesi mkoani Mtwara bado hawajapatiwa umeme katika vijiji vyao licha ya serikali kuahidi kwa upatikanaji wa rasilimali hiyo.
Ijapokuwa tunasikia kwamba 60% ya ardhi ya Tanzania ni mali za wanavijiji, na leo hivi wanakijiji wa Ruvula ambao mradi huu upo ndani ya kijiji chao, visima vyenyewe, hata planti inayotoa umeme bado ipo ndani ya kijiji chao, lakini hata robo asilimia ya wakazi wa Ruvula hawajapata umeme.
Ambao wameathirika na mradi huu kutoa mashamba yao pamoja na watu wa kijijini pangu. Na swala hili kwa kila siku wanapokuja viongozi tunajaribu kuwakemea, lakini hatujapata jawabu.
Akipokea kero hizo, waziri wa nishati na madini George Simbachawene ametoa muda wa miezi 8 kwa serikali mkoani Mtwara kuhakikisha wananchi hao wanapatiwa umeme.
Mazungumzo yeye waziri na mimi waziri, sisi tushamaliza. Kaa utulie, umeme utapata. Sawa. Lakini naamini hivi vya maeneo hayo yote tumalize kwa sababu.
Kufuatia ziara hiyo, waziri huyo ameagiza wataalamu nchini kuangalia njia mwafaka ya kufanya juu ya kuboresha maeneo ya kiwanda cha kuchakata gesi mkoani Mtwara bila kutumia wataalamu kutoka nje.
Nafikiri solution ni kureclaim tu.
Sawa sawa.
Tuendelee kuweka kwa kutumia teknolojia ya wale wenzetu wanao reclaim. Kwa hiyo kama nilivyosema, tuwe tukawa na watu wa mazingira NEMC, tukawa na watu wa Marine Park, na sisi wenyewe upande wa Wizara ya Nishati na Madini na taasisi zetu zote.
Nikiripoti kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.